Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kenya yawasilisha lalamiko kwa Umoja Mataifa kutokana na ukiukaji wa haki za binadamu uliofanywa na koloni la hapo Uingereza kwa kuwanyang'anya ardhi na kuwadhalilisha pia.
Ng'ombe naruka na maziwa kumwagika. Sasa namwambia mimi wewe nachunga nini michenge hii? Enawakisafika mimi macho mpaka mimi naanguka, akaangukia moto.
Umoja wa Mataifa wasema kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu bado waendelea nchini Yemen, huku vita vya wenyewe kwa wenyewe ikiwa bado mbichi. Aliyenusurika katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 200 mwaka mmoja uliopita arejea kazini. Na katika habari za michezo usiku huu, kikao cha kwanza. Kamati ya mabadiliko ya FIFA na CAF yakutana kwa mara ya kwanza kujadili mwelekeo wa soka la Afrika baada ya kugubikwa na kashfa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Timu ya mawakili kutoka Kenya na hapo Uingereza wamewasilisha malalamiko yao kwa mjumbe maalum wa Umoja Mataifa kuhusu kuteswa na kunyanyaswa kwa zaidi ya Wakenya 100,000. Wanasema malalamiko hayo yanahusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu wakati walowezi wa hapo Uingereza walipovamia ardhi za Wakenya na kuwafurusha kutoka makwao katika eneo la bonde la Ufa huko Kericho enzi za ukoloni. Baadhi ya watu walioteswa wakati huo bado wako hai. Ardhi yao ilipewa watu binafsi, raia wa Uingereza, na baadaye kutolewa kwa makampuni makubwa ambayo kwa miaka mingi sasa yameifanya kuwa mashamba makubwa yanayowaletea faida kubwa. Mercy Juma anatuarifu zaidi.
Mimi
Kibore Cheruiyot Ngasura ana miaka 94. Anakumbuka vizuri matukio ya adhuhuri moja mwezi wa Novemba mwaka 1934. Alikuwa na umri wa miaka 10 tu wakati zaidi ya familia 100 ikiwemo yake walifurushwa hadi bonde la Gwasi, mamia ya kilomita kutoka nyumbani. Ni eneo ambalo lilijaa mbung'o. Ni yeye tu ambaye yuko hai kati ya wale wote aliohamishwa nao.
Kimakoya koek kimi kalyang'et
Maisha yalikuwa mabaya. Kulikuwa na mbung'o ambao walishambulia wanyama na watu. Watu wengi walikufa. Wengine walikufa baada ya kuumwa na nyoka. Wanawake wengi waliugua malaria na hata kuavya mimba. Watoto wengi sana walikufa kutokana na malaria. Hakukuwa na huduma za matibabu.
Yekikakikonech kemeny.
Zaidi ya miongo minane baadaye, bado kuna tofauti kubwa sana kati ya yale yaliyokuwa mashamba ya wakoloni na maeneo ambayo yalikuwa yametengewa wenyeji. Upande mmoja kuna mashamba makubwa ya majani chai ambayo yanamilikiwa na makampuni ya kimataifa, na upande wa pili wa barabara hii ambayo ndio ilikuwa mpaka kati ya mashamba ya wazungu na makazi ya wenyeji wa hapa, watu bado wanaishi kwa umasikini. Wenyeji wengi sasa wanaishi maisha ya ulowezi na hawamiliki ardhi yoyote. Baadhi bado wanauguza majeraha ambayo wanasema yalisababishwa na waajiri wa kikoloni.
Ilikuwa mimi nakama maziwa. Alafu ile mzungu alikuja kwa nyuma yangu, ng'ombe nastukia ng'ombe kama ng'ombe naruka na maziwa kumwagika. Sasa namwambia mimi wewe nachunga nini michenge hii? Enawakisafika mimi macho mpaka mimi naanguka, akaangukia moto.
Kwa miaka mingi watu hawa wamekuwa wakitafuta haki. Walimwandikia barua Malkia wa Uingereza ambaye aliwajibu mwaka 2009, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Leo hii inakadiriwa kuwa zaidi ya ekari 250,000 ya ardhi katika maeneo ya bonde la Ufa yanamilikiwa na makampuni ya kimataifa ya kuuza chai ambayo yana afisi zake Uingereza. Waathiriwa na jamaa zao wana matumaini kuwa watalipwa fidia na kurejeshewa ardhi yao. Mercy Juma, BBC, Kericho.
Na mapema hii leo basi nilizungumza na gavana wa kaunti hiyo ya Kericho, Profesa Paul Chepkwony, aliyetutembelea hapa BBC. Mwanzo akinieleza ukubwa wa ardhi wanayoidai.
Ekari tunayoongelea ni milioni 1 eka, na bei moja ya eka kule Kericho ni milioni 10.
Kwa hiyo mnapigania nini hasa? Mnataka mrejeshewe ardhi au mpewe fedha?
Sisi tunaheshimu waegezaji, na ile kitu tunasema ni kwamba waelewe ya kwamba pahali penye wanafanyia hiyo biashara ni ardhi iliyoibiwa, lakini kulingana na ruling ya National Land Commission inatakikana ipimwe upya ili ile kiasi yenye ni kubwa kuliko vile wamesema irudishiwe wenyewe, na ile ekari ya haki yenye wamejiandikisha walipe kodi kulingana na bei ya wakati huu.
Kwa nini hili swala linaibuka sasa? Maanake imekuwa miaka mingi.
Tumepata fursa wakati huu kwa sababu katiba mpya yenye tuko nayo imetupatia fursa na kutufungulia mlango wa kuongea juu ya masuala ya historical injustices. Ile katiba mzee yenye tulitupilia mbali mwaka wa 2010 haikuwa na huo mwanya wa kuturuhusu tuongee juu ya mambo ya zamani. Kwa vile unavyojua, vile hayo mashamba yalichukuliwa na wakoloni, wakajipatia lease ya miaka 999. Katiba mpya sasa imerudisha leases ikakuwa miaka 99.
Kwa sababu ni miaka mingi, mtajuaje nani alipokonywa ardhi hasa?
Tuko na waathiriwa tumewasajili, kila mtu anajua pahali penye alikuwa anaishi, na watu wenye wameathiriwa ni 115,000. Tumejaribu sana kuandikia serikali ya Uingereza, lakini vile walinyamaza ndio tukaamua tuende katika Umoja wa Mataifa.
Hata kama ardhi zitachukuliwa, lakini wale ambao wanamiliki si wana hati miliki, mtawapokonya vipi?
Hatuwapokonyi, tunasema tu waelewe ya kwamba wako kwenye shamba lenye liliibiwa na mwenyewe hajakufa, yuko.
Kama ni swala la ardhi kupokonywa, si Waingereza peke yake, hata Wakenya wapo baadhi ambao wamewapokonya Wakenya wenzao. Hilo unalizungumziaje?
Yetu ile tofauti ni kwamba walipokuwa wakinyang'anya ardhi walifanya madhambi yenye ni kubwa kushinda vile ardhi ilinyang'anywa. Nimesema ya kwamba watu waliuliwa, vijana 1900 walipigwa risasi, wamama walinajisiwa.
Kwa nini mliamua kupeleka kesi Umoja wa Mataifa na si mahakamani kama vile kesi ya Mau Mau?
High Court ya London imefunga milango ya kesi yoyote dhidi yao.
Sasa msipoombwa radhi na Uingereza mtafanyaje?
Nimesema ya kwamba tutafanya kila tuwezavyo kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata haki.
Ni gavana huyo wa kaunti ya Kericho, Profesa Paul. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ametoa wito wa umoja kitaifa wakati mwili wa aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo Robert Mugabe kurejeshwa nyumbani kutoka Singapore. Bwana Mugabe alifariki dunia Singapore siku ya Ijumaa, alikuwa na umri wa miaka 95. Maelfu ya wafuasi wa chama cha ZANU-PF walikuwepo uwanja wa ndege mjini Harare. Wamekuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Bwana Mugabe ambaye aliongoza nchi hiyo kupata uhuru.
Wabunge kadhaa wamekusanyika Westminster wakidai bunge liitishwe tena baada ya hukumu kutolewa na mahakama ya juu ya Scotland. Mahakama ilitangaza kuwa kusimamishwa kwa bunge kwa muda wiki 5 kabla ya Uingereza kutoka katika muungano wa Ulaya mwezi ujao kumefanyika kinyume cha sheria. Mahakama iliona kuwa nia ya waziri mkuu wa hapa Boris Johnson ilikuwa ni kulizuia bunge lisifanye kazi yake. Maadhimisho ya kutoa heshima kwa waathiriwa wa mashambulio ya kigaidi ya tarehe 9 Septemba yanafanyika mjini New York na kwenye Wizara ya Ulinzi Pentagon. Watu walikaa kimya kwa muda kwenye eneo la maadhimisho huko Manhattan kuadhimisha shambulio hilo lililofanyika miaka 18 iliyopita wakati ndege ya kwanza ilipogonga mnara wa kituo cha biashara cha dunia. Umoja wa Mataifa unasema kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu bado unaendelea nchini Yemen. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikiendelea kwa zaidi ya miaka 4 kati ya serikali ya Rais Hadi inaungwa mkono na muungano unaongozwa na Saudia na kutiliwa nguvu na Uingereza na Marekani. Upande mwingine ni waasi wa Kihuthi wanaungwa mkono na Iran ambao wanadhibiti sehemu kadhaa ikiwemo mji mkuu Sanaa. Wote wanataka kuchukua nchi. Mji wa bandari wa Hodeida ni muhimu kwa ajili ya kusambaza misaada na dawa. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Mohamed ni sawa na baba mwingine mwenye huzuni katika mji ulioshuhudia athari mbaya zaidi ya vita nchini Yemen. Yuko hapa kuangalia kilichobaki baada ya nyumba yao kushambuliwa. Siku chache zilizopita,
شفت الخشب
wakiwa wamelala, nyumba yao ilishambuliwa kwa bomu. Anasema ilikuwa haiwezekani kuokoa watu wote.
ادخل الحمام لا تتفرج الدنيا غبار تراب.
Nilikuwa natoka bafuni na nilichoweza kuona ni kifusi tu. Alafu nikaona sehemu ya miili ya familia yangu imetapakaa. Nikajaribu kumsaidia niliyeweza, lakini ilikuwa nimeshachelewa tayari.
Vitu vya kuchezea vya binti yake bado vinaonekana hapa, lakini yeye mwenyewe hayupo. Usiku huo Mohamed alimpoteza binti yake wa umri wa miaka 6, Rawan, mkewe, mama yake pamoja na dada yake. Katika hospitali hii ni wale walionusurika. Binti yake mwingine Mohamed, Retal, mwenye umri wa mwaka 1, aliteketea na moto sehemu zilizolipuliwa. Macho yake huenda asione tena. Umri wake ni mdogo sana kutambua yaliyomsibu. Familia hii ilikuwa ndo kwanza irejea nyumbani baada ya kukimbia mapigano mwaka uliopita, uamuzi wao ambao sasa wanaujutia sana. Upande mwingine wa mji, maelfu ya watu wamekimbia makazi yao. Wale waliobaki wanahofu kuhusu mustakabali wao. Soko hili linaweza kuwa na shughuli si haba, lakini majengo machache kutoka hapa mapigano yanaendelea. BBC inaongozana na mmoja wa makamanda wa waasi wa Kihuthi, anaonyesha namna vurugu zinavyoendelea.
Vikosi vya serikali viko nyuma ya majengo yale pale, wanazunguka mji. Kila siku ni mabomu tu. Maeneo haya ni makazi ya watu, wanajikuta katikati ya mapigano kila siku na raia wanauawa.
Inatakiwa mapigano yawe yamesitishwa katika mji mzima. Makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa miezi 10 iliyopita yalitarajiwa kuwa na matumaini kwa Yemen, lakini tangu wakati huo pande zote mbili bado zinashutumiana kwa mashambulio dhidi ya makazi ya watu, na amani bado haijapatikana. Huku mji ukisambaratika, watu hapa wanapata tabu kuendeleza maisha yao. Ahmed Salim anaishi hapa na binti yake Zahara. Wanaweza kuwa waliponea mashambulio, lakini wameathirika kimawazo zaidi.
أفتجع من الضرب، مش يعني
Nikisikia mashambulio napatwa na hofu kubwa. Mimi sina ujasiri, ni mwoga sana, natetemeka, nashindwa kujizuia.
ما أقدرش أمالك نفسي.
Nje ya mji, maelfu ya watu wanaishi kwenye kambi kama hizi, lakini nchini Yemen, popote wanapokwenda, hakuna njia ya kuepuka mapigano. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kundi la wanasheria wa Kenya na hapo Uingereza wamewasilisha dai lao kwa mkuu maalum wa Umoja Mataifa anayeshughulikia malipo ya fidia. Wanasema kwamba dai hilo linahusiana na uvunjaji wa haki za binadamu wakati wananchi zaidi ya 100,000 walipotolewa kwenye makazi yao huko Kericho.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu bado unaendelea nchini Yemen. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikiendelea kwa zaidi ya miaka 4 kati ya serikali ya Rais Hadi inaungwa mkono na muungano unaoongozwa na Saudia. Nchi za Kiarabu zimelaani ahadi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba ikiwa atachaguliwa tena wiki ijayo atatumia mamlaka ya Israel kwenye bonde la Jordan, sehemu ya ardhi inayoikalia katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Uturuki na Saudi Arabia zimelaumu sana hatua hiyo. Mpatanishi mkuu wa Palestina Saeb Erekat amesema jambo hilo litakuwa ni uhalifu wa kivita, pia litaathiri uwezekano wowote wa kufikiwa kwa amani kwa kipindi cha miaka 100. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Mpango wa Benjamin Netanyahu utalichukua bonde la Jordan na maeneo ya kaskazini ya bahari ya Dead Sea. Wapalestina wakitarajia kwamba eneo lote la ukingo wa magharibi wa mto Jordan siku moja litakuwa katika taifa lao, wanasema mpango huo utaathiri makubaliano yoyote yale ya amani. Jumuiya ya Waarabu imetaja mpango huo kama ni uchokozi, huku Saudi Arabia ikisema ni kuongezeka kwa hali ya hatari. Bwana Netanyahu ametoa tangazo lake hilo wakati akilihutubia taifa kwa njia ya televisheni.
Lakini kuna pahala ambako Israel inaweza kuchukua mara tu baada ya uchaguzi, ikiwa mtanipa fursa yenu, raia wa Israel. Katika miezi ya hivi karibuni nimekuwa nikiongoza juhudi za kidiplomasia katika suala hilo, na katika siku za hivi karibuni mambo yamewiva. Leo hii natangaza nia yangu ya kutekeleza, wakati wa kuunda serikali inayokuja, mamlaka ya Israel katika bonde la Jordan na kaskazini mwa bahari ya Dead Sea.
Mpatanishi mkuu wa Palestina Saeb Erekat ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kulaani kauli hiyo ya Netanyahu.
Mr. Netanyahu and those who help or aid Mr. Netanyahu.
Bwana Netanyahu na wale wote wanaomsaidia kuchukua Jerusalem, Hebron na bonde la Jordan, mto wa Jordan, na halafu kuwaacha Wapalestina katika miji yao midogo na vijiji kama wafungwa bila ya uhuru wowote. Huu ni uhalifu wa kivita wakati tunaingia katika kikao cha 74 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Jamii yote ya kimataifa lazima isimame kidete na kuacha kuifanya Israel kama ni nchi iliyo juu ya sheria.
Na wakati huo huo, Bwana Netanyahu amefanya mkutano na washauri wake wakuu jeshini huko mjini Tel Aviv. Lakini baada ya makombora mawili kufyatuliwa kutoka Gaza, ilibidi akatize mkutano wake huo katika mji wenye bandari wa Ashdod. Haya yanajiri saa chache tu baada ya matamshi yake kuhusu ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Usiku Israel ilijibiza kwa kuifyatulia Gaza marisasi. Mariam Omar, BBC.
Waswahili husema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Mwaka mmoja uliopita, Agustino Cherehani aliyekuwa fundi mkuu katika kivuko cha MV Nyerere alinusurika kifo katika ajali iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Kwa sasa fundi mkuu Agustino amerejea kwenye kazi yake ile ile. Kivuko cha MV Nyerere kilipata ajali mkoani Mwanza na kusababisha fundi huyo kukaa ndani ya maji kwa siku 3 kabla ya kuokolewa. BBC imemtembelea Agustino na kuandaa taarifa hii.
Namshukuru Mungu kwamba nimerudia katika hali yangu ya kawaida, lakini nakuhakikishia kwamba sasa nimerudia na ninaendelea na kazi yangu vizuri bila matatizo yoyote. Kuna kipindi fulani hisia za lile tukio zinakuja, na hasa unapokuwa peke yako. Hapo kidogo zile feelings zinakuja, unaanza kukumbuka, unaweza ukajikuta tena mtu mwingine aliyoko pembeni akakushangaa, vipi umekuwaje? Lakini baadaye unarudia kwenye hali yake ya kawaida. Miezi kama 8 hivi iliyopita baada ya tukio hilo, ambaye alikuwa ni kipenzi changu, aliyenililia na kuandaa kila kitu kwamba cha mazishi, picha na nini, kama mlipofika nyumbani mliona, aliondoka duniani. Hilo hilo lenyewe ndio lilirudisha nyuma kidogo na kuanza kufikiria mengi. Japokuwa marafiki na jamaa na wengine wapo waliokuwa na mtazamo tofauti, lakini mimi kama mimi kazi ile naipenda, familia yangu, watoto na mama wakati akiwa bado hai walikuwa wananitia nguvu sana kwamba kifo kipo pale pale, hata usiporudi kazini utaondoka na kifo kingine. Abiria na hata watumishi wenzangu walio chini yangu na hata walio juu yangu, ni kwamba mimi wananitumia kama kielelezo.
Kwa hiyo inapotokea labda kwamba hali ya hewa imekuwa sio nzuri, mtu wa kwanza wananiangalia mimi, wanajua kwamba kama mhusika mwenyewe mkuu hajatetereka, ambaye tayari amekutana na changamoto hizo, wanakuwa na amani. Na hata pale ninapofikia hatua labda ya kuweza kuwatuliza, jamani, hizo ni changamoto tu za kazi, wala msiwe na wasiwasi, wanakuwa naelewa, kwa sababu wanajua kwamba anayeeleza ni mtu ambaye tayari kutana na changamoto hizo.
Ni Agustino Cherehani huyo kutoka nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni taarifa za michezo. Kamati ya pamoja ya shirikisho la kandanda duniani FIFA na shirikisho la soka Afrika CAF limekaa kikao chake cha kwanza siku ya Jumanne. Kamati hiyo huru imeundwa ili kusaidia kuleta mabadiliko katika CAF ambayo katika miezi hivi karibuni imekumbwa na kashfa. Wanasiasa, wataalamu wa sheria wa masuala ya fedha akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Mali Abdoulaye Diop wametajwa katika kamati hiyo ya watu watano. Wajumbe kutoka Afrika Mashariki ni pamoja na Janet Katisia kutoka Kenya na Martin Ngoga kutoka Rwanda. Wengine ni Amin Yeboah kutoka Ghana na Hossam El Shafei kutoka Misri. Kamati hii imetakiwa kuimarisha na kufanikisha mabadiliko yaliyopendekezwa na CAF. Kamati hii ya pamoja itamulika maeneo matatu makuu: utawala wa kifedha, utawala bora na utaratibu mwingine wa ndani ya CAF. Kiungo huyu wa Barcelona Arda Turan amepewa hukumu ya kifungo cha miaka 3 jela kwa kosa la kufyatua risasi ndani ya hospitali baada ya kuzozana na mwanamuziki mmoja. Arda Turan ambaye kwa sasa anacheza kwa mkopo katika klabu ya Başakşehir ya Uturuki aligombana na mwanamuziki Berkay Sahin ambaye alivunjwa pua kutokana na ugomvi huo. Turan alirejea tena hapo hospitali na kufyatua risasi sakafuni. Amehukumiwa kwa makosa ya kupiga risasi na kusababisha hamaki ya bunduki, kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria na nia ya kutaka kusababisha majeraha. Hata hivyo, hatotumikia hukumu hiyo kwa sasa, lakini iwapo atafanya kosa lolote ndani ya miaka 5 atakwenda gerezani. Klabu yake imemzaba na faini ya pound 350,000. Beki wa zamani wa Manchester City Vincent Kompany atakosa mechi yake mwenyewe ya hisani kutokana na jeraha la msuli wa paja. Mechi hiyo ni leo usiku. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 33 alitazamiwa kucheza upande wa wakongwe wa Man City dhidi ya wakongwe wa ligi kuu ya England kwenye dimba la Etihad. Baada ya miaka 11, Kompany aliondoka City na kujiunga na Anderlecht kama kocha mchezaji. Fedha zitakazokusanywa kwenye mchezo huu zitapelekwa kwenye wakfu wa Kompany wa kusaidia watu wasio na makazi Manchester. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya Kenya na watu kudai, je, mambo yaliyotokea zamani watu wadai mpaka leo? Tunaanza naye Saleh Rajab wa Turkana, anasema kama serikali ina ushahidi na vyema kupeleka malalamiko hayo ili haki itendeke kwa Wakenya ili warudishiwe ardhi yao iliyochukuliwa. Tunatunza Godfrey wa Arusha anasema kufanya hivyo ni sawa na kufukua makaburi ya kale, ni vyema serikali ya Kenya ikaachana na suala hilo. Na Benjamin Faustin wa Mwanza anasema ni haki kudai, kwa maana kama matukio yakipatikana kwa ushahidi kuna hatua zinachukuliwa kama nchi na kupewa fidia kutokana na sheria zilivyo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.